J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Mtazamaji wa J&R Mtita TV, bado tuko katika viwanja vya Benjamin William kuelekea mchezo wa CAF Champions League kati ya CR Belouizdad dhidi ya Dar es Salaam Yanga akimkaribisha CR Belouizdad katika dimba la Benjamin Mkapa. Hapa niko na mwenzangu Clinton Epimac tukiweza kudiscuss vile ambavyo anaona mpaka sasa majira haya ya asubuhi, mashabiki wakiwa kwa uchache sana wameanza kujitokeza, walau wale ambao wanasikiliza kuweza kupata ticket na vitu kama hivyo, kwa sababu wengi ambao tayari wameshanunua ticket bado hawajaanza kufika, lakini utaratibu bado ukiwa haujaanza kufuatwa au mageti akiwa bado hawajafunguliwa mpaka sasa. Clinton Epimac, hali unaionaje kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, jua likiwa limeanza kuwaka, tunafahamu joto likiwa kubwa sana kwa hapa Dar es Salaam, lakini pia mwitikio unauonaje kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans?
Naam Babu Ali.
Asubuhi mapema sana tumefika hapa.
Yes, Babu Ali, Young Africans sio kwa ubaya. Young Africans hii leo ni mechi yao muhimu kweli kweli, na ndio maana umeona wiki nzima Young Africans walikuwa wanafanya hamasa kubwa kuhakikisha kwamba mchezo huu watakwenda kumaliza. Lakini tukitazama hali ya hewa ni shwari, kijua cha mbali kinawaka hapa katika jiji la Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa, na mashabiki tayari mdogo mdogo ashakwisha kuanza kuwasili kufika hapa uwanjani. Tunafahamu kabisa Babu Ali, mchezo unakwenda kuchezwa majira ya saa 1 na hii leo ni weekend ni Jumamosi. Kwa hiyo nadhani mashabiki watakuwa kwa wingi mpaka majira ya mchana mchana, maana hivi sasa ni bado asubuhi sana, na ndio maana hata mageti hayajaweza kufunguliwa kwa mashabiki kuweza kuingia. Na kitu ambacho cha kuwakumbusha watazamaji kwamba huu mchezo Young Africans sio kama mchezo uliomalizika wa Medeama ambapo tiketi zilikuwa zimenunuliwa na watu mbalimbali kuweza kusapoti, hususani bosi wa Young Africans Gharib GSM aliweza kununua tiketi na mashabiki walijitokeza kwa wingi. Mashabiki waliwahi kufika kwenye mchezo wa Medeama kwa sababu wanajua tiketi zimeshanunuliwa. Kwa hiyo utaratibu wa ugawaji tiketi, uongozi ulisema, uliweka bayana kwamba alfajiri asubuhi wataanza kugawa tiketi kuanzia majira ya saa 4, na ndio maana uliona mashabiki kuanzia saa 2 asubuhi tayari walishakwisha kuwasili Benjamin Mkapa. Mchezo wa leo mashabiki ni kuweza kujinunulia tiketi. Kwa mtu hana pressure kwamba ana uhakika kwamba hata nikitoka nyumbani saa 8 mchana au saa 9 alasiri naweza kufika uwanjani na na uhakika kuweza kuingia. Kwa ndio maana umeona kama mashabiki si wengi sana kwa hivi sasa asubuhi na mapema zaidi. Lakini kitu ambacho nimekiona kwa Young Africans mpaka hivi sasa kwenye makaratasi tayari wanaongoza bao 1-0 kwa sababu zifuatazo. Cha kwanza kabisa, Young Africans matokeo ya wapinzani wao ambayo Al Ahly na Medeama imewapa nguvu kubwa sana kuelekea katika mchezo huu. Cha kwanza, Young Africans ilikuwa inaombea ubora wao Al Ahly waweze kupata alama 3 katika mchezo wa jana, wameweza kufanikiwa. Ashumu ingekuwa Medeama ameweza kushinda kuweza kupata alama 3 kwenye msimamo hivi sasa angekuwa na alama 7, bado ingekuwa ni mtihani kubwa kabisa kwenye kundi lao Young Africans. Lakini baada ya Al Ahly kuweza kupata alama 3 na kuweza kuwa na pointi 9 kwenye kundi lao, imetengeneza afueni kwa Young Africans kupiga hesabu zao vizuri kuona namna gani wao watakwenda kupambana kuweza kuendelea na mashindano kwenda katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo hesabu hivi sasa zipo kama ifuatavyo. Al Ahly anaongoza akiwa na pointi 9. CR Belouizdad anashika nafasi ya pili akiwa na alama 5. Utofauti na Young Africans ni mabao ya kufunga na kufungwa. Young Africans walipoteza mabao 3 dhidi ya CR Belouizdad na ndio maana wanashika nafasi ya 3, point zinalingana. Medeama ana pointi 4. Kwa hiyo naangalia vita ambayo imesalia hivi sasa ni Young Africans na CR Belouizdad. Kwa hiyo Young Africans mpaka hivi sasa mchezo huko upande wao, ni wao kuweza kuamua kuona namna gani ambavyo kwenye makaratasi watakwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo wa leo. Haijalishi sio mpaka mabao mengi zaidi, lakini hata akipata bao 1 na pointi 3 watakuwa na pointi 8, wanakwenda kutafuta sare tu dhidi ya Al Ahly Nchini Misri. Kwa hiyo hesabu ndio ziko hivyo, na ndio maana nasema Young Africans kwenye makaratasi mpaka hivi sasa wao ndio wanaongoza kwa bao 1-0. Sababu ya pili, Young Africans wako nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nature ya mpira wa Afrika, anacheza nyumbani anapewa advantage kubwa sana kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu yeye ndo atakuwa na host mchezo, yeye ndo atakuwa na mashabiki wengi zaidi uwanjani, lakini yeye ndo atakuwa na confidence kubwa kwa sababu anacheza nyumbani. Kwa hiyo ndio maana anasema Young Africans mpaka hivi sasa anaongoza kwa bao moja katika mchezo wa leo kwenye makaratasi. Nasisitiza kwenye makaratasi, watu wasije wakazungumza kwamba wasije wakaelewa vibaya, lakini kwenye makaratasi Young Africans anaongoza kwa bao moja kwa sababu wao ndo wako nyumbani, wao ndo watakuwa na mashabiki wengi sana uwanjani, wao ndo watakuwa wanahost huu mchezo. Ndio maana umeona hamasa nyingi sana zimeweza kufanyika kuelekea wiki hii. Kwa hiyo hivi ni small small detail ambayo Young Africans unaweza kuipa bao moja kabla ya mchezo kuendelea. Kwa hiyo so far kwenye makaratasi nje ya uwanja Young Africans wameonekana kufanikiwa kuongoza bao moja. Je, ndani ya uwanja kitu gani ambao Young Africans wanapaswa kufanya? Cha kwanza kabisa kwa upande wa benchi la ufundi chini ya Miguel Gamondi kuweza kuwa na game approach nzuri kuelekea katika mchezo wa leo. Nafahamu kabisa Waarabu wataachia Young Africans mpira wawe nao muda mwingi zaidi, wao watahitaji kuweza kuchukua position ya kuweza kufanya hatari zaidi kwenda kwa Young Africans. Kwa hiyo cha kwanza Miguel Gamondi anafahamu kwamba CR Belouizdad watatuachia sisi mali. Young Africans watakapokuwa wana possess football kwa muda mwingi zaidi, wafanye mambo mengi kwa usahihi zaidi. Hii itawapa faida kwa kiasi kikubwa zaidi. Cha pili, wachezaji namna ambavyo watakwenda kujitoa, namna ambavyo watakwenda kujituma, kufungua turbo, energy yao yote iweze kutumika katika mchezo wa leo. Yaani wacheze hii mechi kama hawatocheza tena kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Wajitume kweli kweli, waende kutekeleza majukumu ya mwalimu ipasavyo, waende kufahamu thamani ambayo mashabiki wa Young Africans wameweza kuwapatia. Kwa kikubwa wachezaji ni kwenda kutekeleza majukumu 100% na kwenye kiwango bora zaidi. Hii leo mashabiki wa Young Africans wanatamani kuona kila mchezaji wao anakuwa kwenye kiwango bora zaidi. Yaani ili Young Africans iweze kushinda, kila mchezaji anatakiwa perform kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa so far jukumu la Young Africans kuweza kusonga mbele kwenye mashindano haya lipo kwenye mikono yao. Tusubiri kuona dakika 90 kitamua nini, Babu Ali.
Sawa sawa, siku ambayo amedediketiwa Pacome Zouzoua na rekodi zake zinaonekana kuwa ni wazi, mchezaji ambaye anafanya vizuri, amechangia mabao 9 kwenye ligi kuu Tanzania bara ya kufunga 6, kwa assist magoli 3. CAF Champions League yeye ana mabao 3 nyuma ya Sankara Karamoko. Unaona leo katika siku yake anaweza kwenda kuongeza nguvu pale, kwenda kuhakikisha anaendelea kuwa juu zaidi, kutokana tumeona Sankara Karamoko mpaka sasa ambaye ndio kinara mabao mpaka sasa hivi hatua ya group stage kwenye CAF Champions League tayari hayupo katika kikosi cha ASEC Mimosas.
Yes, ni advantage kwa upande wa Pacome kuona namna gani ambavyo atakwenda kucheza vizuri katika mchezo wa leo. Young Africans na imani kwamba sababu ambayo imewapa jeuri ya kuweza kuita mchezo Pacome Day, performance ya Pacome ambayo ameonyesha kwenye michezo iliyopita. Pacome alifunga dhidi ya Medeama ugenini, Pacome alifunga dhidi ya Al Ahly Benjamin Mkapa, Pacome alifunga dhidi ya Medeama Benjamin Mkapa. Michezo mitatu mfululizo Pacome ameingia kambani. Kwa Young Africans wanafahamu kabisa performance ya mchezaji wao. Sasa walikuwa wanahitaji kuona namna gani ambavyo performance ya Pacome itakwenda kuongezeka maradufu zaidi. Wamempa thamani kwa kuweza kumpatia huu mchezo yeye kwamba ni mchezo wake, ni siku yake. Kwa hiyo binafsi na imani kwamba Pacome alivyocheza na Medeama, alivyocheza na CR Belouizdad, namna ambavyo alikuwa ana push, leo atakwenda kupush mara mbili zaidi tofauti na michezo iliyopita, kwa sababu anatamani kuona thamani ambayo amepewa naye arudishe fadhila kwa viongozi, arudishe fadhila kwa benchi la ufundi, arudishe fadhila kwa mashabiki wa Young Africans.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako.
Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndio fahari yetu.